E bwana, utakumbuka pia msanii Marioo alilalamika kwamba tuzo za Tanzania Music Awards za mwaka 2023 2024 ni kama vile walimuonea, au sio? Kutokana na hits zake ambazo amefanya kwa maana ya Naogopa, DX, Mi Amor, Lonely. Hizi ni track ambazo zinatokea kwenye albamu yake ya The Kid You Know, au vipi? Na Marioo alizungumza kwamba hiyo ni album bora kwa mwaka ule, lakini kama Tanzania Music Awards walimzingua hivi hawakumpa tuzo. Lakini pia utakumbuka tuzo hiyo ilienda kwa Barnaba, au vipi, kupitia albamu yake ya High Table Sound, au vipi bwana, ambapo albamu hiyo ina mikwaju kama Tamu aliyomshirikisha Nandy, lakini pia Marry Me aliyomshirikisha Marioo, au vipi bwana, Mzuri aliyomshirikisha Rayvanny, lakini pia Hadithi aliyomshirikisha Diamond Platnumz. Sasa Marioo alizungumza kwamba akasema kwamba ile tuzo ni yake, na alichokiandika Marioo ni kwamba albamu ya The Kid You Know ilikuwa ina hits kubwa, yaani sio ngoma kali tu, hits kubwa zaidi ya 4, Naogopa, DRX, Mi Amor, Lonely na kadhalika. Lakini cha kushangaza imeshinda albamu ambayo ina hit song moja sijui mbili, na sio kwamba ilibasti, na hiyo hit yenyewe niliandika mimi kwenye hiyo albamu, akaweka emoji ya kucheka. Uzuri mpaka leo The Kid You Know haijafunikwa na albamu yoyote, ninavyokuambia da, nimelia sana, au vipi bwana? So hayo alizungumza Marioo. So na hapa anazungumza kwamba hit iliyokuwepo kwenye albamu ya Barnaba kwa maana ya Marry Me ameiandika Marioo, au vipi bwana? Lakini Barnaba pia amekuja kujibu hapa kama kaka, au sio bwana, kutokana na hiki ambacho Marioo alikilalamikia kwenye albamu yake ya The Kid You Know ilistahili kushinda kipengele cha albamu bora ya mwaka, badala yake akapewa Barnaba kupitia LSD kwa maana Love Sound Different, au sio? So Barnaba baada ya malalamiko hayo ameamua kumpa tuzo hiyo Marioo kwa kubadilisha jina la mshindi wa tuzo na kuahidi kumpelekea Marioo popote alipo, au sio bwana? So kama unavyoona tuzo ndio hiyo hapo, lakini pia ameandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba tamko langu kama kaka kwenye albamu yangu ya LSD Love Sound Different kulikuwa na ngoma 18 na 19 ilikuwa ni bonus track, na moja ya track kubwa zilikuwa hizi hapa: Tam featuring Nandy, Sayuni featuring Joel Lwaga, Hunitaki featuring Mbosso, Mzuri featuring Rayvanny, Hadithi featuring Diamond Platnumz, Marry Me featuring Marioo, Cheketua featuring Alikiba na kadhalika. Ikumbukwe mimi nilitoa pia album kama album, sikutoa nyimbo nyuma na kuziweka kwenye album, yaani kila wimbo ulikuwa mpya kasoro Cheketua tu ya mimi na Alikiba. Sasa hizi zote hazikufikia hadhi yako. Sasa basi, kama kaka, nimepokea kile ulichokisema na nimeamua kwenda kubadilisha tuzo hii leo kuprinti na nimekuwekea jina lako, nadhani unastahili. So popote ulipo nitakuletea, au niambie wapi wakulete mdogo wangu. You deserve it. So usilie tena, nimeamua kukupa kwa moyo mmoja. Ikumbukwe na itamkwe kuanzia leo, best album of the year 2022 to 23 ni The Kid You Know. Mengine nisamehe, najua umeteleza, ila nimekupa kwa moyo kabisa. Hashtag young mind accordingly. Akaandika asante, au sio? So hiko ndicho ambacho amekizungumza Barnaba na ameamua kumpa tuzo yake Marioo. So comment ni nyingi. Huyu anasema zote kali ila Barnaba ni moto sana. Okay. Huyu anasema ndo aibandike tope. Huyu anasema Marioo kaja juzi town, anajifanya mjanja wakati Barnaba kitambo tu. Okay, anasema da, inasikitisha sana tena sana. Okay, huyu anasema kama mimi ni Marioo sipokei hiyo tuzo. Okay, huyu anasema Barnaba album ilideserve kuwa album bora ka Marioo, au sio? Huyu anasema Barnaba amemjibu kiutu uzima. Okay.
Wanasema hii hadi mimi mwenyewe imeniuma, sijui itakuwaje kwa yule baba mlalamishi. Kuna kitu cha kujifunza hapa, tujifunze kuzuia hisia zetu na tusichukue mafanikio ya wenzetu, lakini sio lazima ufanikiwe wewe tu, au vipi bwana? Wewe anasema Barnaba kamnyamazisha kikubwa sana, haya akachukue, amekuweka na jina kabisa. Funzo, ukiwa unajisifia usimkashifu mwenzio, au sio? Huyu anasema silaha ya kivita aliyotumia Barnaba inaitwaje? Okay, huyu anasema ampe tuzo yake, aite na watu waone. Okay, Barnaba, sikia albamu yako, sisi wasikilizaji ndo tunasema kuwa ilikuwa ni nzuri. Marioo acha umama. Okay, yeye amezungumza hivyo. Anasema ila Omari analilia tuzo hizi kweli, mtoto ni mtoto. Barnaba fundi kabisa, sisi tunapenda muziki wako. Tuzo baba zitakuja tu, tunakuamini sana. Huyu amesema pameanza kuchangamka. Huyu anasema si walitaka kiti. Okay, wanasema sio kweli. Kwa hiyo Omari anachukua ili dubwasha lake. Wanasema Barnaba kavurugwa. Okay, sawa. Mwingine anasema nakosa la kusema kwenye hii vita, kwa kweli nimelia sana. Wasema tatizo Marioo kukaa sana na wavuta bangi, ndo maana Marioo bwabwa tu. Okay, wanasema Marioo ni msanii ninayemkubali kuliko Barnaba kwa sasa, ila Barnaba ndio msanii wangu wa muda wote. Yeye ni Rich Mavoko kwa kifupi. Marioo ni moja kati ya watatu na wakubali, na hii vita na kosa la kusema. Au ni mashabiki wanaendelea kuzungumza, comment ni nyingi. Wanasema Marioo hajui maana ya album, yeye ni kama alitoa extended playlist EP. Album ni lazima iwe na theme, sio unaokoteza tu nyimbo na kuziweka sehemu moja useme tayari ni una album. Okay, yeye amezungumza hivyo, lakini comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake. Wewe mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho amekifanya Barnaba kwenda kuprinti hapa tuzo na kumpa Marioo, au vipi bwana? Amemwambia mdogo wangu chukua tuzo hiyo hapo, nimekuprintia kwa hicho ambacho wewe unalalamika. So nimebadilisha jina baada ya albamu yangu nimekuwekea yako, lakini pia inaonekana kabisa hapa Marioo ndo amechukua albamu bora, au vipi? So hiyo ni kutokea kwa Barnaba, ukubwa umetumika hapa. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.